Shirika la Afya Duniani litangaza leo uteuzi wa rais wa zamani wa Liberia Ellen Johnson Sirleaf kama balozi katika mji mkuu wa Rwanda. Shirika la Afya Duniani linaomba kuungana ili kukabiliana na janga la Ebola. Mkuu wa shirika la afya ameomba kukabiliana na ugonjwa wa Ebola katika nchi ya Kongo. Uteuzi wa Sylvester Ilunga kama waziri wa kwanza. Rais wa Kongo Felix Tshisekedi ametoa kauli ya kumteua mwanasiasa wa zamani Sylvester Ilunga kama waziri mkuu mpya. Katumbi anarudi nyumbani. Alirejea mwanasiasa Katumbi kutoka Uingereza baada ya kuhamia miaka 3. Tanzania. Tundu Lissu. Mashirika ya wanaharakati walalamika hali ya haki za binadamu Tanzania. Mbunge wa Singida Mashariki na mnadhimu mkuu wa upinzani Tanzania amesema hali ya haki za binadamu inaendelea kuzorota. Nigeria. Nigeria imechukua uamuzi wa Umoja wa Afrika wa kulazimisha ushuru wa kuagiza. Baraza la mawaziri la shirikisho la Nigeria lilipitisha uamuzi wa Umoja wa Afrika kuwapa ada mpya ya 2% ili kuhakikisha kwamba nchi za wanachama zinalipa kwa njia endelevu kwa michango yao katika shirika la bara. Libya, watu 500 wafariki na 2467 kujeruhiwa. Vita mjini Tripoli kuua zaidi ya watu 500 na 2467 kujeruhiwa. Algeria, waziri wa mambo ya ndani wa Algeria atangaza kamati ya kujadili masuala ya kawaida kati ya Algeria na Niger. Sudan, baraza la jeshi linatuma ujumbe wa shukrani kwa rais wa Misri. Baraza la mpito la kijeshi lathibitisha barua ya shukrani na kuthamini kwa rais wa Jamhuri ya Misri Fidel Marshal Abdel Fattah al-Sisi. Saudi Arabia, msaidizi wa msikiti takatifu wa pili anapatana na mwenyekiti wa halmashauri ya fatwa katika Falme za Kiarabu na idadi ya wanachama wa baraza. Gabon, kiwango cha ubadilishaji wa franc ya Afrika Kusini. Benki Kuu ya Afrika ya Kati huko Libreville ilichapisha kiwango cha ubadilishaji wa franc ya Afrika kwa eneo hili dhidi ya kikapu cha sarafu za kigeni. Mauritania, ufunguzi wa mmea wa umeme. Rais wa Mauritania Muhammad Ould Abdul Aziz alifungua kituo cha nguvu cha mseto katika mji wa Kiva. Yemen, jeshi la Yemen linasonga mbele. Vikosi vya jeshi vya Yemen vilitangaza kuendeleza msaada kutoka uwanja wa wapiganaji katika kusaidia malipo halali katika jimbo la Saada. Iran, Rouhani, majadiliano bora na Amerika. Rais wa Irani Hassan Rouhani alisisitiza kuwa anapendelea kuwe na mazungumzo baina yake na Amerika, lakini hawakubali chini ya hali ya sasa.